Tutazame kuongezeka mgawanyiko katika baraza la mawaziri la vita la utawala Kizayuni. Tutazame kuongezeka mgawanyiko katika baraza la mawaziri la vita la utawala Kizayuni kutokana na safari ya Gantz nchini Marekani. Safari ya Ben Gantz, mmoja wa ujumbe baraza la mawaziri la vita la utawala Kizayuni huko Marekani, imekosolewa vikali na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala huo. Ben Gantz, mjumbe baraza la mawaziri la vita na mmoja wa upinzani wa Benjamin Netanyahu, Jumapili alielekea Washington kwa ajili ya kuhudhuria baadhi ya vikao bila kumtaarifu Netanyahu, kitendo ambacho kimemkasirisha sana. Watu walio karibu na Netanyahu wameonyesha kutoridhishwa kwao na kitendo hicho na kueleza kwamba Gantz amesafiri bila ya idhini ya waziri mkuu, na kwa mujibu wa itifaki wa Netanyahu, waziri mkuu huyo amemwambia Gantz kwamba serikali ya Israeli ina waziri mkuu mmoja tu. Mvutano wa kutoelewana ndani ya baraza la mawaziri la Netanyahu imekuwa wazi kwa muda mrefu. Moja sababu za itilafu hizo ni vita vya muda mrefu na vya kuiangamiza Gaza ambavyo hadi sasa vimegharimu pakubwa utawala huo wa haramu wa Kizayuni. Hivi karibuni Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni na ambaye amekuwa akiweka wazi hadharani tofauti zake na Netanyahu, amesema hatujawahi kushuhudia vitu kama hivi na kuwa katika hali hii kwa miaka 75. Amesisitiza kwamba tumegharimika sana kwa idadi ya askari waliofariki na waliojeruhiwa. Sababu nyingine kuibuka na kushadidi itilafu katika baraza la mawaziri la vita la Netanyahu ni kutokuwepo maafikiano ndani ya baraza hilo kwa ajili ya kuendeleza mazungumzo na Hamas kuhusiana na kuachiliwa huru mateka wa Kizayuni. Hii ni katika hali ambayo watu kama vile Itamar Ben-Gvir na Bezalel Smotrich, mawaziri wa usalama wa ndani na fedha, kwa utaratibu huo wanatilia mkazo suala la kuendelea vita hadi watakapoachiliwa huru mateka. Wakati huo huo, mawaziri wengine kama vile Ben Gantz, pamoja na kukosoa misimamo mikali ya baraza la mawaziri la Netanyahu, wanataka kupewa kipaumbele suala la kuachiliwa mateka kupitia mazungumzo na Hamas. Amir Avrin ameandika kwenye gazeti la Kizayuni la Haaretz kuhusu suala hilo kuwa ikiwa ubadilishanaji wa mateka utafanyika, basi Netanyahu hatakuwa na budi ila kuchaguliwa kati ya Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa ndani wa Bezalel Smotrich, waziri wa fedha, au mawaziri Gadi Eisenkot na Ben Gantz. Ameongeza kuwa ikiwa Gantz na Eisenkot hawatachaguliwa, baraza la mawaziri la vita la Netanyahu litavunjika, na ikiwa Ben Gvir na Smotrich wataondolewa, watafuatilia kuvunjwa kwa baraza la mawaziri la muungano wa Netanyahu. Safari ya Gantz mjini Washington bila kutaarifiwa Netanyahu imeongeza maradufu tofauti zilizopo katika utawala ghasibu wa Israeli. Kwa upande mmoja, Netanyahu hana imani na Gantz, na kwa upande mwingine pengo kati ya Netanyahu na baraza la mawaziri la Rais Joe Biden wa Marekani linaendelea kupanuka. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, subira ya serikali ya Biden dhidi ya mienendo ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, kuhusu vita vya Gaza na kusalimu amri kwake mbele ya matakwa ya Itamar Ben-Gvir na Bezalel Smotrich inakaribia ukingoni. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, Iran imemnyonga gaidi na aliyekuwa akitumikia shirika la kijasusi la utawala wa Israeli Mossad, ambaye alipanga kutega bomu katika karakana ya Wizara ya Ulinzi huko Isfahan katikati mwa Iran. Januari 28, 2023, Wizara ya Ulinzi ya Iran ilichapisha taarifa kwamba kulikuwa na shambulio lililofeli la kushambulia karakana wizara hiyo kwa kutumia ndege ndogo zisizo na rubani kufuatia operesheni ya kikosi cha ulinzi wa anga. Mmoja ya ndege hizo ndogo ilitunguliwa na zingine mbili zilinaswa. Kwa mujibu wa taarifa kanali ya Sahab, Hujatul Islam S. Dale, mkuu wa idara ya mahakama ya mkoa wa Isfahan, amesema baada ya shambulio lililofeli kwenye karakana wizara ya ulinzi huko Isfahan, gaidi alikuwa ametumwa na Mossad alitoroka Iran kwa utambulisho bandia, lakini 13 baadaye kwa jitihada za mahakama na vikosi vya usalama vya Iran alikamatwa katika moja ya nchi jirani. Kulingana na mkuu wa idara ya mahakama katika jimbo la Isfahan, hukumu ya kifo ya gaidi huyo wa Mossad imetekelezwa Machi 3, 2024. Mwezi Januari pia idara ya mahakama ya Iran iliwanyonga watu wanne waliopatikana na hatia ya kufanya kazi na shirika la ujasusi la utawala wa Israeli Mossad na kupanga njama ya shambulio la bomu dhidi ya kiwanda cha wizara ya ulinzi katika mkoa wa Isfahan katikati mwa Iran. Shirika la habari la Mizan lenye uhusiano na idara ya mahakama ya Iran limesema magaidi hao wanne waliotambuliwa kwa majina ya Mohamed Faramarz, Mohsen Mazlum, Vafa Azarbar na Pejman Fatei waliingia Iran kinyume cha sheria kutoka eneo lenye mamlaka ya ndani la Kurdistan nchini Iraq. Taarifa hiyo imesema mnamo Julai 23, 2022 walikuwa wakipanga kutekeleza operesheni ya kulipua jengo la karakana katika mji wa Najafabad mkoani Isfahan.
ambacho huunda zana za kijeshi na vipuli vya makombora kwa ajili ya Wizara ya Ulinzi. Vile vile, licha ya kuendelea mgogoro wa ukanda wa Gaza na kushadidi jinai za utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina, lakini Umoja wa Mataifa na taasisi zinazohusiana na umoja huo hadi sasa zimeshindwa kuchukua hatua muhimu katika kutetea haki za Wapalestina, huku akitoa taarifa tupu zisizoambatana na vitendo kuhusu ulazima wa kuzingatia hatua zinazofaa ili kuwasaidia wananchi wa Palestina. Wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wametilia mkazo udharura wa kulindwa miundombinu ya Gaza. Kadhalika, katika kujibu mashambulizi ya hivi karibuni ya utawala wa Kizayuni dhidi ya mkusanyiko wa raia katika eneo la usambazaji chakula yaliyopelekea kuuawa shahidi wa Palestina 100, wajumbe wa baraza hilo walitosheka tu kwa kuelezea wasiwasi wao kuhusu jinai ya hivi karibuni ya utawala huo na kutoa wito kufikishwa misaada kwa wakazi wa ukanda wa Gaza. Catherine Russell, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF, ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X kwamba hata kucheleweshwa kwa dakika moja chakula, maji na huduma za matibabu kwa watoto wa Kipalestina kutakuwa na matokeo ya kutisha katika kuwalinda dhidi ya risasi na mabomu ya utawala wa Kizayuni. Katika miaka hivi karibuni, Umoja wa Mataifa na asasi zake tanzu, licha ya hali ngumu ya maisha ya wakazi wa Gaza na hatua ya utawala haramu wa Kizayuni ya kuzingira kwa kipindi kirefu eneo hilo, jambo lililowasababishia matatizo mengi kwa kiasi cha kukosa huduma za msingi za maisha, haujachukua hatua zozote muhimu za kutetea haki za Wapalestina, bali imeendelea kukaa kimya mbele ya jinai za kutisha na mauaji kimbari yanayofanywa na askari katili wa utawala huo dhidi ya watu wasio na hatia. Utawala wa Kizayuni kwa uungaji mkono wa pande zote wa Marekani na serikali za Ulaya wa itifaki wa Washington umekataa kuwajibika kuhusu jinai zake na hivyo kuendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya wananchi wasio na ulinzi huko Palestina. Kufuatia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba 2023, mashambulizi ya utawala wa Israeli yameshtadi dhidi ya raia wa Palestina na miundombinu ya kiuchumi na afya zikiwemo hospitali za eneo la Gaza. Utawala wa Kizayuni unawazuia watu wa eneo hilo hata kupata misaada ya kibinadamu, na kwa mara kadhaa wameshambulia misafara ya kuwafikishia misaada ikiwa ni katika kuendeleza vitendo vyake vya kinyama na kikatili dhidi ya taifa la Palestina. Viongozi wa Kizayuni wa himaya ya ikulu ya White House wamekataa kuheshimu na kutekeleza maazimio ya Umoja Mataifa, na matokeo ya ushirikiano wa Marekani, serikali za Magharibi na Tel Aviv yamekuwa ni mauaji ya kimbari ya maelfu ya raia wasio na ulinzi wa Palestina. Kwa kufunga vivuko vya kuingia Gaza, utawala wa Kizayuni unawazuia wakazi wa eneo hilo kupata mahitaji muhimu ya maisha yakiwemo maji na chakula, na kwa namna fulani kivitendo, viongozi katili wa utawala huo wanafuatilia siasa za kuwahamisha kwa lazima wa Palestina kutoka ardhi zao. Lakini hadi taarifa hii tunakusogezea, pia Marekani imeonekana kuweza kusaidia katika kufikisha chakula huko kupitia parachute. Vile vile, kiongozi wa Wakatoliki duniani ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano kwenye ukanda wa Gaza huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Papa Francis aliyekuwa akizungumza kwenye sala yake ya kila wiki ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano kwenye ukanda wa Gaza, akisisitiza udharura wa kuachiliwa huru wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israeli na kuongeza misaada ya kibinadamu kwa watu wa ukanda wa Gaza. Hapo awali, katibu mkuu wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba ya Uajemi Jasem Al-Badawi na wawakilishi wa Morocco, Jordan na Misri wamesisitiza mshikamano wao na taifa la Palestina, na kwa mara nyingine wametoa wito wa kusitishwa mapigano ukanda wa Gaza na kutumwa misaada ya kibinadamu kwa watu wa eneo hilo linaloendelea kushambuliwa na jeshi la utawala haramu wa Israeli. Sambamba na hayo, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris pia ameyataja mazingira ya ukanda wa Gaza kuwa si ya kibinadamu na kusisitiza udharura wa kusitishwa vita mara moja katika eneo hilo. Makamu wa rais wa Marekani ameutaka utawala wa Kizayuni wa Israeli kutayarisha mazingira yanayohitajika ili misaada zaidi ingizwe kwenye eneo hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia limetoa taarifa likieleza wasiwasi wake juu ya kuendelea mashambulizi ya Israeli yanayolenga mikusanyiko ya raia wa Palestina kwenye eneo la kusambaza misaada ya kibinadamu kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Baraza hilo pia limetoa wito wa kuzidishwa misaada ya kibinadamu kwa watu wa Gaza, kulindwa raia wa Palestina na miundombinu ya ukanda wa Gaza. Vile vile, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ametahadharisha kuhusu kushadidi vita vya utawala Kizayuni dhidi ya Wapalestina wanaoishi katika ukanda wa Gaza. Volker Turk amesema hayo alipokuwa akizungumza katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa huko Geneva, Uswizi, na kusisitiza kuwa ni muhimu kuepukwa kushadidi vita vya utawala Kizayuni dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Aidha amesema kuna ulazima wa kuepuka kushadidi vita vya utawala Kizayuni dhidi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza, kwani kupanuka vita hivyo kunaweza kuwa na matokeo makubwa katika Asia Magharibi na kwingineko. Licha ya kuendelea mgogoro wa ukanda wa Gaza na kushadidi jinai za utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina, Lakini Umoja wa Mataifa na taasisi zinazohusiana na umoja huo hadi sasa zimeshindwa kuchukua hatua muhimu katika kutetea haki za Wapalestina. Shukran kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.